Kigoda cha Mwalimu Nyerere kimefanya hitimisho la kongamano lililobebwa na mada isemayo mwenendo wa siasa za uchaguzi wa Afrika, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya miaka 19 tangu kufariki dunia kwa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere. Wasomi, wanasiasa na wanafunzi wameshiriki kwenye hitimisho hili ambapo masuala kadha yanayohusu siasa za vyama pamoja na chaguzi yamejadiliwa kwa kina na washiriki waliohudhuria katika ukumbi huo wa Nkrumah ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza ni pamoja na mmoja wa waanzilishi wa Kigoda cha Mwalimu ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Bashiru Ally, ambaye amegusia masuala matatu yanayogusa siasa za Tanzania kwa sasa.
Kwa hiyo swala la itikadi ambayo ndio itakayowapa mtazamo wa pamoja ni tatizo kubwa zaidi ndani ya CCM kuliko vyama vingine, na ndio maana tumekubaliana tuanze kujenga vyuo vya itikadi na tunavijenga kwa kasi, na nimeona vinachelewa, nimesema tuanze hata kwa mahema. Ninapozunguka hatuelewani, nikipaza sauti tunababaishana, utafikiri hatuko chama kimoja. Natamka mbele yenu, CCM bado inasimamia misingi ya Azimio la. Asiyetaka kusimamia misingi hiyo aondoke, afuate vyama vingine kama wengine wanavyoondoka kutoka kwenye vyama hivyo kuja sisi. Vyetu havina nidhamu, wanachama hawana nidhamu, hawahudhurii vikao, hawafuati kanuni na taratibu. Ukizisimamia wanakuwa wakali, fedha wanazitumia hovyo. Nilikuwa kwenye tume mimi ya kuhakiki mali za CCM, nimekuta wizi na wengine nikiwataja hapa hamtaelewa. Wanajulikana kama waheshimiwa, lakini wezi, wameiba ardhi, wameiba magari, na mwingine nilimkamata na gari nikamwambia ushuke, hata kama wewe ni mbunge ushuke au nitakukamata na polisi. Leo ukimsikia anabwatuka unaona kwamba ni mzalendo, ni mpenda maendeleo, mwizi. Kwa swala la nidhamu, ndugu yangu, pesa zikija za usajili zitumie vizuri, sio mnagombania, zinakwenda kwenye biashara zenu, ni pesa za umma. Wafukuzeni matajiri wanaotaka kuja kuleta pesa kupanga safu za madaraka. Hiyo itakuwa ukombozi namba moja. Mimi tangu nimeingia nimefanya chaguzi Buyungu, sijaomba hela ya mtu, wananipigia simu na wajua, usikwame katibu mkuu, nasema ninazo hela nyingi sana, nimeshinda. Hao wengine wenzangu wanasema nimeiba kote, na sasa hivi naenda kushinda Liwale, nitakwenda Simanjiro, nitakwenda Serengeti, nasikia na Ukerewe. Wakati mwingine wanatangaza sina hata habari, alafu wanasema na bila vyama hivi kuvijenga vikaendeshwa na wanachama na vyanzo vya ndani, kuna hatari matajiri wataingia kwenye vyama hivi, watatuelekeza namna ya kufanya, na mbaya zaidi, kama